Ninaona wengine wakiangamia,
As I see some people are destroyed, I saw people dying, and I have not died.
niliona watu wakikufa, na mimi nayo sijakufa. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana Mungu kwa ajili yenu
I thank God for you
na kwa ajili ya kupata nafasi ya kuingia katika ibada ya siku ya leo,
and for finding opportunity to come to the service.
lakini niruhusu nikuweke katika mahali ambapo panafaa.
But allow me to put you in a place where you need to be.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada inakujanga kivyake
The service just come by itself,
na jinsi Roho wa Mungu mwenyewe anaiongoza,
and as the Spirit of God leads it.
lakini wacha nikukumbushe jambo moja.
Let me remind you one thing.
Katika ile mbinu ambayo ibada itakuja nayo,
In that the way the service will come, the main focus is one,
lengo ni moja, ya kwamba kupatikane na mtu mmoja ama wawili
that we may find one or two people
ambao watakombolewa katika hiyo ibada.
who will be delivered and saved in the service.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio sababu yetu kuja mahali hapa.
That is the main reason why we come.
Hatukuji kwa sababu ni siku ya Jumapili,
We don't come because it is Sunday,
lakini tunakuja tukaweze kukutana na huyo Mungu.
but we come so that we may meet that God.
Na katika kukutana na Mungu inahitaji mtu ambaye amejiandaa.
And through meeting Him, we need somebody who is prepared.
Je, umejiandaa?
Have you prepared yourself?
Uliza jirani yako, umejiandaa?
Ask your neighbor, have you prepared yourself?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujiandae, kwa sababu yeyote ambaye anataka kupokea
You have to be prepared, because anyone who wants to receive,
ako na matarajio, anatengeneza maandalizi kutoka katika moyo wake.
he has expectation. He is making preparation from inside.
Angalia mama mjamzito
Look at a woman who is pregnant.
anapogundua kwamba ako na ujauzito,
When she realizes that she is pregnant,
anaanza kuwa na matarajio,
she starts expecting.
anaanza kujiuliza, ninajua ni mtoto, ni wa kike ama wa kiume?
She asks herself, I know it's a child. Is it a male or female?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako na matarajio, na ndio maana akifika wakati fulani ataenda afanyiwe scanning ili akaweze kujua ni wa kike ama wa kiume,
She has an expectation. And that's why when it has reached a time, she will go for scanning so that they may know if it is a male or female, so that they can prepare.
ili afanye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujiandae kwa kitu kizuri ambacho Bwana analeta.
You have to prepare yourself for the good thing, good news that the Lord is bringing.
Mungu hawezi kukuhifadhi tu bure bila sababu.
God cannot just keep you without a reason.
Haleluya.
Amen.
Ili ukaweze kufika katika ibada ya leo
So that you can reach in the service today and just leave empty.
na utoke bure. Haleluya.
Amen.
Lazima tupokee kitu kwa mtumishi wa Mungu ambaye atasimama mahali hapa.
You have to receive something from the servant of God who will stand here.
Yeyote ambaye atainuka mahali hapa, usimuone jinsi ambavyo umemjua.
Anyone who will come here, don't look at them the way you know them.
Pengine umemshinda, umesoma kumliko, pengine fedha pia imejaa mfuko kumliko, maisha yako ni mazuri kumshinda, pengine uliokoka kitambo kumliko, lakini toka hapo, kwa sababu kile ambacho amebeba, amebeba ukombozi wa maisha.
Maybe you are above them. You are learned more than them. Maybe you are rich more than them. Your life is well than them. Maybe you are born again many years ago. But just live there. Because whatever they carry, he has carried the deliverance of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amebeba kitu chako.
He has carried your thing.
Amina.
Amen.
So ondoa akili yako mahali pale,
So take away your mentality from there and tell God, I'm ready to receive.
waambie Bwana, niko tayari kupokea, ya kwamba siku ya leo Bwana umeniandalia, sitakubali kutoka bure.
That today, Lord, you are prepared for me. I'll not accept to live here empty.
Nimezoea kutoka na historia za watu.
I'm used to coming out with some other people's stories.
Nikiondoka katika ibada, ninaenda katika stori za watu, lakini leo Bwana nimekataa, sitaondoka hivyo tena.
When I leave the church, I'm going to gossip. But today I refuse. I'll not live that way again.
Nitaondoka na neno lako ambaye italeta ukombozi kwa nyumba yangu, kwa ndoa yangu, na hata katika maisha yangu yote.
I'll live with your word that will bring deliverance in my house, in my marriage, and in my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu ambayo jirani yako akikosa kuja kwa ibada,
Don't be somebody when your neighbor has failed to come to church.
akitafuta news amejua tu akipata mtu fulani amepata ujumbe.
When he finds somebody, when he finds you, he will find the news.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiulizwa maombi ya asubuhi nani aliongoza, haujui.
But when you are asked, Who led the prayer in the morning? You don't know.
Aliyefundisha ni nani?
Who taught? You don't know.
Kitabu gani kilisomwa? Haujui.
Which scripture did you read? You don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umeokoka, Unaenda mbinguni.
And you are born again. You are going to heaven. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe watu ambao tunajiandaa tunapoenda mbele za Mungu.
We must be people who prepare when we are going before the Lord.
Kwa nini nasema hivi?
Why do I say so?
Kabla sijakaribisha mnenaji, Wakristo wako na tabia moja,
Before I welcome the minister, Christians have a certain character.
Wa kujiandaa kwenda kwa ibada,
They are preparing when they are going to the service,
lakini hawajiandai kukutana na huyo Mungu.
But they are not preparing to meet God.
Amen.
Amen.
Mtu anaandaa mavazi ambayo atavaa kesho Jumapili,
Somebody will look for Sunday best.
Anaangalia viatu, hii nimevaa la Sunday, wacha nichukue hii.
Look for the best shoes that he did not use last Sunday.
Nywele ni mbaya, wacha nitengeneze niende na nywele mzuri.
Let me prepare my hair well.
Atajiangalia hadi kwa kioo
They will look themselves even the mirror
ili atosheke aseme kwamba ako sawa,
so that they can be satisfied and say, "I'm okay."
Lakini moyo wake haujaandaliwa.
But their heart is not prepared.
Tumeandaa mwili,
We have prepared our flesh,
lakini roho hatujaandaa.
But we have not prepared our spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuandae mioyo zetu
So we need to prepare our hearts
ili tunaposikiza neno kutoka kwa Mungu
so that when we hear the word from God,
iwe ni neno la kutusaidia sisi,
that the word may help us.
Itutengeneze.
It may mend us.
Haleluya.
Amen.
Nataka uweke makofi mazuri napokaribisha mtumishi wa Mungu.
I want you to appreciate Jesus as we welcome the servant of God.
Makofi mazuri.
Appreciate Jesus.
Ukiwa na moyo wa kupokea,
When you have a heart to receive,
piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Appreciate Jesus.
Makofi mazuri.
Appreciate Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.